Naitwa Salum Mbilinyi. Akina Neema ni watoto wadogo kwangu. Mimi nafahamiana naye sana ni mama yao, na mama yao kwenye familia yetu ni kama mama zangu wadogo. Lakini kwa ukuaji wa kina Neema, wao walikuwa biashara Kariakoo, mimi niko hapa stendi ya Magufuli. Kwa hiyo ni familia ya nyumbani na ni ndugu zangu wa karibu. Lakini kwenye tukio hili la lililojitokeza limekuwa ni la mshtuko mkubwa kwa kila mmoja, na kwa kweli ilikuwa ni shtuko ambayo ni kubwa, na pamoja na jitihada zote mwili uliopatikana ni wa huyo Neema. Mwingine jana tulipata habari kwamba wote wawili, lakini mpaka sasa hivi anasema tulipotuma kikosi kingine cha ndugu kwenda kujiridhisha sasa asubuhi, ikaonekana huyu mdogo bado hajapatikana. Kwa hiyo mkao tuliokaa huu ni kuona ni namna gani serikali yetu itatoa msaada ili hawa wengine ambao hawajapatikana wapatikane. Na mpaka tunaongea na nyinyi waandishi wa habari, bado tuko gizani, ni nini kinaendelea? Manake kwanza majina hatuyapati, lakini pia wanayetolewa mle kusema sasa wanapelekwa wapi, nao imekuwa ni tatizo. Kwa hiyo imekuwa ngumu hata uhalisia, manake tumewaacha wenzetu wanashughulika wako kule mjini, wameenda mahospitalini, na hivi tumekaa hapa tunasubiri walau tutaona nini kinajiri. Kwa hiyo upiganaji wa kazi ndio misingi ya Watanzania, kila mmoja anaamka afanye kazi. Sasa shida imetukuta katika nyakati hizi, hatuna namna.
Jina lako tena naona sio sawa jina.
Majina yangu nimesema naitwa Salum Kasindogo Mbilinyi. Lakini mimi niko Mbezi Magufuli pale, na hawa ni mama zangu wadogo kwenye familia yetu. Kwa hiyo ni family friend, tuko jirani, na mpaka tumekaa hapa sasa, kwa kweli ni majonzi mazito sana. Kwa hiyo tuwaombe nyinyi waandishi wa habari, kwa kazi ambayo inafanyika ni vizuri sasa taarifa, maanake tunaambiwa watu mpaka sasa hivi kwamba bado chini. Na sasa kama bado wako chini na watu wa karibu ambao wana family walau wangekuwa wanawashirikisha kufika hata kwa eneo lile. Sasa wote kote wanazuia. Kwa hiyo wanasema kama kuzuia ni operation ya wakubwa tu mule ndani, inakuwa ni shida hata kuzungumza tujue nini tumejitahidi tunafanya nini. Ndugu zetu. Kwa hiyo mtufikishie salamu kwamba bado tunatamani kuona tulitakiwa katika kama hivi mlivyofika, tuteue watu hata wawili, watatu, wanne ambao wanaweza wakawa wanapigania na hiyo haki ya kuona hata anapokuwa wanatoa hata mwongozo kwamba sisi tulikuwa na eneo hili, tulikuwa hapa na rasilimali zetu zimekaeje na nini, tunashindwa. Ila tunawashukuru nyinyi waandishi wa habari kututembelea ili mtufikishie hilo, kwa sababu mwisho wa siku tunahitaji tuomboleze, lakini pia turudi kwenye sehemu ya kazi. Sasa kama tumezuiliwa, watoto tumepoteza na mali zinapotea na zinaenda wapi na nini kinafanyika, inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo tunaomba sana sasa tusaidiane juu ya hili, serikali yetu tuambie hivi vinapotoka hapa, tulipotoa hivi vitu na hawa watu wanaenda wapi? Basi wangekuwa wanapeleka hata sehemu moja, ni gharama unapeleka huku huku huku. Kwa hiyo watu tunahangaika, tunashindwa. Hospitali yetu Muhimbili ni kubwa, iko pale, tungeelekezwa kwa watu wote wanaenda pale, wapitie eneo lile, na kama inashindikana basi tujue.